Karibu sana, karibu sana mtazamaji, tuweze kubadilishana mawazo. Kuna watu wengi wanaishi maisha ya upweke ambao ni hatari sana kwa afya zao. Mtu anaweza kujisikia upweke hata anapokuwa kwenye kundi la watu, kwenye sherehe. Mtu anaweza kujisikia upweke ijapokuwa mke wake yuko pale au mume wake yuko pale. Hebu fikiria ni wanaume wangapi ambao wana TV nyumbani ambapo wanaweza wakaangalia mpira, lakini wataenda mbali na nyumbani kwa kisingizio wanaenda kuangalia mpira, wakati TV nyumbani ipo na inaonyesha mpira ule ule. Hapo ndipo ndo uweze kuona ni jinsi gani kwamba mwenzio anapokuwa na wewe mara nyingi anajisikia upweke. Na sio hilo peke yake, anaweza kuwa kweli yuko nyumbani au ni mfanyakazi mwenzenu, mnafanya kazi sehemu moja, lakini kwa sehemu kubwa unamuona mtu huyu ana tabia za kujitenga jitenga au ni mkimya sana. Hali hii kama unavyojua sio nzuri. Anashindwa kuchangia katika mambo mengi sana, anashindwa kushiriki katika mambo mengi sana, kwa sababu ndani ya nafsi yake anajisikia upweke uliojaa huzuni. Watu wengi sasa hivi wamekuwa ni wanywaji wa pombe, kwa sababu anapokunywa ndio anakuwa mwepesi sana kuongea mambo yaliyomo ndani ya nafsi yake. Jana nilikuwa nimeenda kuogelea mahali fulani kwenye hoteli moja kubwa hapa mjini Mwanza. Kwa mara nyingi huwa naogelea na kuoga peke yangu. Watu wenye hobi ya kuogelea ni wachache sana, na kwa sababu napenda kuogelea kila wiki naenda. Sasa jana kwa mara ya kwanza kutana na kina dada kama watano hivi, wamekuja pamoja, wamenikuta naogelea. Wote wamekunywa pombe, wameagizia, wameletea zile ndoo zinazobeba barafu zile, wamegizia pombe wanakunywa, alafu baadaye wakaingia kuogelea na pombe wameziweka pale pembeni, wanapiga picha. Sasa nikaangalia wote watano wanakunywa pombe, ni vipi? Kwa nini mtu aingie gharama ya kulipia kunywa pombe kwa kiwango kikubwa? Na yule mtunza swimming pool akasema, "Ah, hao ngoja tu wanywe, wataanza kugombana tu baada ya muda tu, wanagombana wao kwa wao." Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo kwamba mtu anaweza kuwa mkali sana anapokuwa amekunywa pombe, au anaweza kuwa mpole sana anapokuwa amekunywa pombe, au akinywa pombe ndio tendo la ndoa linakuwa tamu kweli. Sasa unapokuwa kazini inakuwaje kama utategemea pombe? Sasa lengo langu sio kwamba nataka uache pombe, lakini nataka nikueleze hali halisi inayotokea ili uweze kuelewa mada yangu ya upweke ndani ya mtu. Pale ambapo wewe kutokana na malezi uliokuliamo unajikuta unapata shida kuelezea hisia zako, kuonyesha hisia zako, tayari unatengeneza mazingira ambapo utakuwa na upweke wa kudumu ndani ya nafsi yako, kwa sababu wakati unakuwa ukiwa ukielezea hisia zako unakemewa, unapigiwa kelele au unakatazwa. Kwa hiyo umejenga tabia, sasa hivi umekuwa mtu mzima, lakini kuonyesha hisia zako, kuelezea hisia zako, kuelezea mahitaji yako unapata shida. Unaweza ukafikiria watu hawatakuelewa. Kama dada moja nilikuwa namsikiliza leo, anasema napata shida hata kuomba msaada kwa mtu ambaye tunafahamiana naye. Huyu dada ni wa kizungu, anasema napata shida kuomba msaada kwa mtu ambaye namfahamu anisaidie kitu fulani, napata shida. Sasa hii imetokana na nini? Ni kwamba pale ulipokuwa mdogo, furaha yako kwa sehemu kubwa ilikuwa inategemea sana jinsi gani wazazi wana raha. Yaani chochote kile ambacho ulikuwa unakifanya, unafanya ili kuepuka mama asikasirike, baba asikasirike. Kwa maneno mengine ni kwamba ulikuwa unajikana wewe mwenyewe ili baba asikasirike, mama asikasirike. Sasa hii hali hii umekuwa nayo mpaka kwenye utu uzima, kiasi ambacho kuonyesha uhalisia wako unaona ni tishio kwa.
Sababu unaamini kabisa kama ilivyokuwa utotoni utaadhibiwa. Kwa hiyo mtu anapata shida kuonyesha hisia zake. Kwa hiyo anaonyesha hisia zile ambazo zinakubalika kwa hawa watu au kwa huyu mtu, iwe ni kazini au ni wapi. Kila mmoja wetu angependa awe ni mtu wa kusifiwa. Kwa mfano, uko kazini, ungependa uone kwamba bosi anakusifia, anaiona kazi yako ilivyo nzuri. Ungependa kuona bosi anafurahia kazi unayoifanya. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi, bosi asipofurahia kazi yako unajisikia vibaya. Ungependa watu wakusifie umevaa vizuri. Hebu fikiria dada huyu ambaye amekulia kwenye familia ya Kisabato ya dini kweli, lakini alipoenda chuoni akuta wanaume wengi hawamtazami tazami na nini na nini, lakini wenzio wanaovaa vimini wanakuta wanaume wanamshangilia kweli, wanafurahia kweli kuwaona, na yeye akaanza kuvaa vimini, akakuta kweli wanaume wanaanza kuwa wanamsifia. Lakini kabla hajaanza kuvaa vimini, wanaume walikuwa hawamsifii wala hawamwangalii sana, hawamuongeleshi sana. Kwa hiyo akajua kwamba kupata attention ya wanaume, vaa kimini. Kwa unaweza kuona jinsi gani ilivyo kwamba ungependa upendwe, ungependa usifiwe, lakini unatumia njia mbaya pale ambapo unajikana hisia zako mwenyewe ili watu wengine wafurahi, ili watu wengine wakuthamini, ili watu wengine wakusifie. Unafanya kitu kibaya sana, ndio hicho kinapelekea mara nyingi unajisikia upweke. Upweke sio kitu kizuri. Nimezungumza, napenda nirudie tena. Kuna mtu atajisikia upweke japokuwa ana mume au ana mke. Kuna mtu atajisikia upweke lakini bado ana marafiki kazini, ana watu ambao anaongea nao, lakini bado anajisikia upweke ndani ya nafsi yake. Hiki kitu kinapaswa kiondoke. Ni kazi yako, ni wajibu wako kujitambua kwamba pale ambapo unakana hisia zako, unazifunika, unazikandamiza hisia zako zisionekane, maana yake ni kwamba unawapa hawa watu sanamu inayofanana na wewe, lakini sio wewe. Maisha unayoyaonyesha huku nje ni sanamu nyingine tofauti, lakini sio wewe. Narudia tena, pale ambapo unakandamiza hisia zako, unashindwa kuwawekea watu mipaka, unashindwa kusema, kukataa kitu ambacho unajua kwamba bwana hiki sikipendi, lakini kwa sababu amesema ni mtu fulani unamuona ni muhimu, ungependa aendelee kuwa karibu na wewe, utakubali kitu ambacho moyoni mwako hujaridhia. Kwa hiyo unaonyesha sanamu inayofanana na wewe ambalo linakubaliana na matarajio ya watu wengine. Hao watu walikuwa wanatarajia kwamba utasema ndio na wewe ukasema ndio. Hao watu walitarajia utasema hapana, ukasema hapana. Sawa, lakini moyoni mwako sivyo ilivyo. Kwa hiyo umewapa sanamu linalofanana na wewe, lakini sio wewe. Kwa hiyo hawawezi wakakupenda wewe, wanalipenda lile sanamu. Kwa hiyo ndio maana unajisikia upweke mara nyingi, unajisikia hali ya huzuni mara nyingi. Kwa hiyo unaona kama vile watu hawakuoni. Kwa sababu gani? Umewapa sanamu linalofanana na wewe kabisa, lakini sio wewe. Kwa hiyo unaweza kujisikia huzuni nyingi, kwa sababu hujui kwa nini unajisikia huzuni, kwa nini unajisikia upweke, hujui sababu. Lakini sababu kubwa ni hiyo kwamba watu hawakuoni wewe, wanaliona ile sanamu inayofanana na wewe ambayo unataka, kwa sababu unataka kukubalike na hawa watu, ndio unajikuta kwamba unafanya vile vitu ambavyo hawa watu wanaona wanavitarajia utavifanya. Hayo sio maisha. Kuna watu ambao baada ya kustaafu wanapata shida sana kuishi maisha ya raha. Akishastaafu hajui maisha yake, anaona kama vile hayana thamani, wanakufa haraka. Akishastaafu, kwa sababu alizoea asubuhi kazini, kazini, kazini. Sasa akishastaafu anapata shida sana kuishi, anakuta anaugua ugua ugua mpaka anakufa haraka sana. Sasa hapa ndio mahali pa kujifunza kuishi maisha unayoyataka kwa urahisi zaidi. Nitaendelea kukupa dondoo ambazo zitakusaidia kutoka huko kwenye kuishi kisanamu sanamu, haipendezi. Huyu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Subscribe ni follow na Mungu akubariki.